Mtu wa kwanza ambaye anaitwa Hazaeli, mtie mafuta awe mfalme wa Shamu. Ule wa kwanza atoke, wa pili aingie. Mstari wa 16, tena Mungu akasema, na Jehu mwana wa Nimsi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Huyo ni mtu mwingine anetolewa kwa kuwa mfalme ama rais, hiyo kiti kinepewa mtu mwingine. Ni Mungu anafanya mambo haya, si mwanadamu. Mimi nashangaa nikiona hii Kenya inapiga watu wakati watu wanaongea. Huyu anaongea yake, huyu anaongea yake, Gen Z wanaongea, mtu anaongea, sijui anaongea. Hiyo yote mimi nataka kumshauri president. Hiyo yote ni watu wanaongea, si Mungu. Kama kuna mtu atamwambia president wetu, rafiki yetu tunampenda sana Ruto, aambiwe na mtu hii. Si mtu anasagua mtu, ni Mungu anasagua mtu. Kwa hivyo hata kama sisi tutasema, oh, hatutaki wewe, hatukutaki, tufanye hivi, hakuna vile tunaweza kutoa pale kama Mungu hakutaka. Mtu wa tatu alikuwa ni Elisha. Akaambiwa tena mutie Elisha mafuta awe nabii pandara yako. Mungu akarudi akamwambia Elia, kisha ukuje ukufe. Rais wa 2032 ako hivi, yeye mwenyewe ajulikani. Namba ya pili, yeye mwenyewe hajawahi gombania kiti hata kimoja kinaitwa kia urais, lakini 2032 Mungu anemchagua. Namba 2, tuangalie dalili kama hii, rais wa 2027 atatajwa sana, watu watamuongea sana kama wanamuhitaji yeye, lakini hata kaa kama anajiongea atanyamaza tu, lakini 2032 ndiye atakayekuwa rais. Namba 3, atakuwa kijana kijana, atakuwa mzee aliyofikisha miaka 45, itakuwa chini ya miaka 40. Huyo ndiye Mungu anemchagua 2032. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Anaweza kunilinda na kuniokoa. Anamfurahia kwa sababu ya uzima ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja katika mitandao ya Safina TV na ili nipate kukubariki katika YouTube na katika TikTok, na niko na imani Mungu atakubariki, atakutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine Mungu naweza kusema ni ya kwamba enda pale katika Safina TV Kenya, subscribe, comment na share kwa mtu mwingine, na ili apate kusikia maneno yobe iko hapa. Na mpendwa, usitoke kwa TV leo ama usitoke leo kwa simu yako, kwa maana ninaona wengi wanakuwa wakiniangalilia kwa TV zile ziko na YouTube katika manyumba zao. Nashukuru Mungu. Na wengine pia tukaangalia tukaona ya kwamba pia wengine wanatuonea katika makompyuta. Kwa hivyo Bwana akubariki sana wewe ambaye unakuwa ukiangalia. Leo nimekuja tena na ujumbe na ili nipate ukubariki na ukuinua kwa jina la Yesu Kristo. Mara nyingi ninapokuja katika madhabahu haya ya Safina TV huwa nakuambia kuna wakati nakujaga nikiwa na kitu tofauti zaidi na ambaye nitaomba hata wewe usikie na hata na usikilize vizuri, na ili unaweza kuambia mtu mwingine na mtu wa Mungu Apostle Muriithi na akasema hivi na ikakuja ikatokea kama alivyosema kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja leo katika runinga ya Safina TV na katika YouTube na katika pia TikTok, na ili nipate kukubariki na hata pia kukuinua. Nikitaka kukuambia hivi, mimi nataka kuongea na wewe nikwambie yatakayetokea kutoka hapa miaka kama 7 inayekuja mbele. Maana kuna watu ambao wanaulizaga, je, inawezekanaje mtu aone kitu ambacho kiko pale mbele tu na kisha baadaye ikunje itokee? Sasa nataka unisikize kutoka hapo na ili nipate kukuambia yale ambaye Mungu ananipea kuhusu nchi hii ya Kenya. Nilikuambia mimi si mwanasiasa wala sikuji hapa kufanya siasa. Ile kitu nakuja kufanya mara nyingi ni kupatiana mwelekeo na kuambia watu vile ninesikia kutoka kwa Bwana. Na leo niko na maneno nataka uyasike vizuri, maana already kuna mambo Mungu ananifunulia, na mambo haya nilisema tena, ukienda tu kwa hiyo Safina TV Kenya ninayasema tena. Kwa hivyo ni kama kurudia na rudia jinsi Mungu aliweza kufunua mwaka wa 2022 na hata mwaka wa 2014 Mungu alifunua jambo hili. Lakini sana sana nataka kusema hivi, leo nataka kuleta ujumbe wa sauti ya Bwana juu ya nchi yetu mwaka wa 2032, sorry, vile itakavyokuwa na vile mambo katika Bwana yapo. Lakini kabla nikufikize pale, nataka tuangalie maandiko kidogo, na ili kisha baadaye nikuoneze ni Mungu hufanya mambo haya wala si mwanadamu. Nataka tuangalie katika kitabu kile cha Wafalme wa pili, sorry, Wafalme wa kwanza sura yake ni ya 19. Wafalme wa kwanza sura yake ni ya 19 na mstari wake ni wa 15. Nataka kuongea juu ya watu watatu ambaye Eliya aliambiwa aende atie mafuta, aweke mikono juu yao. Ni kwa sababu Mungu anioneza kuwa watakuwa wafalme, na mwingine Mungu anioneza atakuwa nabii wa Israeli. Nataka tuangalie na wewe katika Biblia, katika kitabu kile cha Wafalme wa kwanza sura ya 19 na mstari wa 15. Sikiza vile Biblia inavyosema. Bwana akaniambia, enenda rudi njia ya jangwa la Damaski, ukamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Ilikuwa wakati wa kuchange mamlaka, yaani mamlaka itoke kwa huyu iingie kwa huyu, itoke kwa huyu iingie kwa huyu. Sasa hivyo ndivyo Eliya anenenewa na Mungu aende akafanye. Bwana akaniambia. Kwa hivyo ni Eliya anasema Bwana akaniambia, aneniambia. Akaniambia namna gani? Enenda rudi njia ya jangwa la Damaski ukamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Huyo ni mmoja ambaye anetumwa akafanye. Wa pili, mstari wa 16, na Jehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Huyo ni wa pili. Wa tatu, na Elisha mwana wa Shafati wa Beer-Mehola mtie mafuta awe nabii badala ya pako, ama inasema mna gani? Mahali pako ama pandara yako. Bwana asifiwe. Leo naongea juu ya nini? Mistari hii miwili peke yake, mstari wa 15 na mstari wa 16. Naongea juu ya utiwa mafuta kwa wafalme na Mungu, jinsi hutumia watumishi watumie vinywa vyao kutamuka na kuongea lile Mungu anataka kufanya.
Najua ni vizuri kuelewa vitu zingine. Sisi watumishi ndio tuko na siri ya vile Mungu akiteua mtu anafanyaga mambo katika maisha ya watu. Leo nimekuja kwako kama nabii wako ambaye aliye macho ya kuona vile imeandaliwa na Mungu mbele katika maisha yetu. Na leo ile kitu naangalia sana ni vile Mungu anaandaa kufanya mwaka wa 2032. Ni miaka 7 kutoka saa hii. Kumbuka tuko 25. Tumebakiza miaka 7, 2032 tuingie. Tupate kuwa na rais yule Mungu aliyeteua. Lakini hebu kwanza tuangalie maandiko. Lakini kabla nifike pale, Mungu akamwambia Elia, ondoka na haya mafuta, enenda katika njia ya Damaski. Katika ile njia ya Damaski, jangwa ya Damaski, utamkuta mtu wa kwanza ambaye anaitwa Hazaeli. Mtie mafuta awe mfalme wa Shamu. Ule wa kwanza atoke, wa pili aingie. Mstari wa 16, tena Mungu akasema, na Jehu mwana wa Nimsi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Huyo ni mtu mwingine anetolewa kwa kuwa mfalme ama rais, hiyo kiti kinepewa mtu mwingine. Ni Mungu anafanya mambo haya, si mwanadamu. Mimi nashangaa nikiona hii Kenya inapiga watu wakati watu wanaongea. Huyu anaongea yake, huyu anaongea yake, Gen Z wanaongea, mtu anaongea, sijui anaongea. Hiyo yote mimi nataka kumshauri president. Hiyo yote ni watu wanaongea, si Mungu. Kama kuna mtu atamwambia president wetu, rafiki yetu tunampenda sana Ruto, aambiwe na mtu hii. Si mtu anasagua mtu, ni Mungu anasagua mtu. Kwa hivyo hata kama sisi tutasema oh, hatutaki wewe, hatukutaki, tufanye hivi, hakuna vile tunaweza kutoa pale kama Mungu hakutaka. Mtu wa tatu alikuwa ni Elisha. Akaambiwa tena mutie Elisha mafuta awe nabii pandara yako. Mungu akarudi akamwambia Elia, kisha ukuje ukufe ukishamaliza hiyo kazi. Naongea juu ya nini, Church of God? Naongea juu ya kutiwa mafuta. Mambo matatu main. Jambo la kwanza, si watu wanateua mtu, si watu wanafanya mtu kuwa kile Mungu anataka mtu awe. Ni Mungu pekee umsagua mtu ili amfanye kile anataka. Namba 2, hakuna anaweza kufanyika kile Mungu akutaka ufanyike. Ni kwa sababu yeye Mungu ndiye anayefanya mtu vile anavyotaka. Namba 3, yeye ndiye ambaye anayeamua kuteua na kususa. Kwa hivyo hapa Mungu alikuwa anesusa mfalme wa Asami, anemuweka kando. Tena anaenda pia kwa Rahabu, naye pia anemuweka kando, anemuweka Jehu kuwa mfalme. Tena anemsukua mtu anaitwa Elisha akiwa analinda kondoo na mbuzi na akiwa analima na ng'ombe katika masamba na kufanya biashara ya kulimia watu masambani. Tena tumana Elisha atiwe mafuta awe nabii pandara ya Elia, ni kwa sababu Mungu anemuita Elia mbinguni. Nasema nini, Church of God? Hii ndio kitu nakuambia wakati unaposikia tukiongea, tukisema Mungu anasema, Mungu anatuambia, Mungu anaongea.
Hebu tusikize kwa masikio mawili, ijapokuwa unaweza kupinga, it's okay. Hiyo ni right ya kusema, huyu anasema hii haiwezi ikawa hivyo, maana ni haki yako kulingana vile unavyoona. Lakini mara nyingi, mtazamaji, wakati Mungu anapoongea tuangalie sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati huo ikawa Mungu aneteua watu watatu, anawaweka katika mahali pake. Hebu tuangalie, mimi niko pale kwa rais wa 2032, ndio nataka kukuja kukuambia vile atakavyokuwa na atakuwa aina gani. Lakini kabla nifike pale, wacha nikukumbushe historia ya Daudi, maana iko katika vitabu ya Biblia. Daudi alikuwa mfalme wa Israeli. Nani aliyemchagua? Ni Mungu pekee. Ukiangalia katika kitabu kia Samueli wa kwanza 16, Mungu alimuita Samueli akamwambia, ondoka, enenda katika nyumba ya Jesse, utanitafutia mfalme katika hiyo nyumba katika Israeli, ili akuje afanye kama vile ninavyotaka ifanywe. Ni kwa maana ule mfalme safari hii naenda na kutuma ukasague, ni yule ambaye atakayefanya kama vile ninavyotaka ifanywe. Huyo ni Samueli. Akaondoka akaenda kwa nyumba ya Jesse. Jesse, Bible inasema akakuta Jesse ako na vijana wanane, wale ambaye anezaa wanezaliwa na tumbo moja na mzee moja. Bwana asifiwe. Na ndio Bible ikasema Samueli alipofika aliona Eliabu akiwa anetosa. Maana alimwambia mtu anaitwa nani? Baba yake Daudi, hebu niwekee hapa watoto wako wote, na ili Mungu asague mfalme kati yao, maana Mungu anekwisha nituma nikuje niteue mfalme katika hii nyumba. Jesse akashangaa. Haya, Jesse akaita vijana wake wote, wakakuja wakapiga laini pale. Kumbuka ni vijana wale walikuwa zaidi ya miaka 20 kwenda juu. Daudi ni wa miaka kidogo, alikuwa na miaka 17 wakati alipotiwa mafuta. Akakaa miaka 13 akapata utawala wa kuwa mfalme katika nchi. Bible inasema mfalme Samueli alipoangalia Eliabu aliona unene, ako ni mrefu, kifua yake, msimamo wake, akadhani ndiye. Na Bible ikasema kwa moyo wake akadhani ndiye. But Bible inasema wakati aliposukua chupa kumwaga mafuta, mafuta iko mwagika. Akaenda kwa wapili ambaye anatajwa kwa Biblia aliyoitwa Sama. Akataribu tena kumwaga mafuta kwa Sama, mafuta ikakataa. Hao ndio walikuwa vijana wanajeshi wakubwa katika nyumba ya Jesse, ambaye angeona kama wangekuwa wafalme katika nchi ya Israeli. But Bible ikatuambia ya kwamba mafuta ikamwagika kwa wote saba, na wala mafuta haikukubali kutoka kwa chupa. Anemwaga mafuta kwa kichwa kile ya mtu, lakini mafuta haimwagiki. Maana Mungu ndiye anayechagua, si watu. Neno langu liko pale. Si Mungu anachagua, si watu wanachagua yule anakuwa. Ni Mungu anachagua yule anakuwa. Wacheni vita. Wacheni vita. My friend, wacheni vita. Nimekuja leo kusema wacheni vita. President Ruto, wacha kukua na shida na hii watu wanaongea. Yule aliyechaguliwa atasimama tu 2027 na atapita. Maana ni Mungu huchagua. Oh my God. Watu wetu ambaye wako upande mwingine, marafiki zetu, my brothers, ambaye nao wako katika opposition, waache kulete vurugu na kulete mambo mengi. Ni Mungu anachagua, si mwanadamu. Leo nimesema nimekuja kama mshauri mwema wa mtumishi wa Mungu nabii Niambie watu na nipate kuleta collection kidogo, ni collect mahali ambapo hapaendi mazuri. Si kufanya siasa sana nitalete mtu awe kile Mungu anasema. No, ni Mungu anasagua. Tunamuona mtu anaitwa Samueli na mafuta mkononi, anajaribu kumwaga kwa vijana 7, hakuna mafuta, ikakataa kumwagika. Lakini ndipo Samueli, Bible inasema, akasangaa, akamuuliza Jesse, wataka kuniambia leo ndiyo siku ya kudanganywa na Mungu? Maana mimi kile nijuae ni ya kwamba Mungu hawezi akanidanganya. Hakuna mtoto mwingine hata mmoja wako aliyesalia kwa njia ingine, hata kama ni kiwete, bora mafuta imwagike. Kwa njia ingine, hata kama anefungwa kule kwa Mathare, kwa sababu ni mwenda wazimu, bora ni mtoto wako wa damu mulete. Kile tunayeangalia si kumwaga mafuta. Kile tunayeangalia ni vile Mungu anasagua. Ni kwa maana Mungu ndiye usagua, Mungu ndiye uteua, na Mungu ndiye uondoa. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio Daudi, Bible kwaja majibu ya huyu mzee ni funny. Ni funny. Sio kama ni kuangalilie mstari una ili upate kuelewa. Ni funny maana naulizwa hakuna aliyesalia katika nyumba hii. Yeye anajibu anasema anesalia aliye mdogo zaidi, lakini yuko kule katika kisakani anawalisha kondoo. Anayetoka bikiza, anayekimbiana na kondoo huko na mbuzi na wanyama wale wanakuja kukula wanyama, atawezaje kutoka katika hiyo nyumba ya kununga mavi ya ng'ombe na mbuzi na kisha baadaye aingie katika kuwa mfalme? Samueli, Bible ikasema, akaagiza akasema, atuketi chini, atusemi lolote, atuongei tena mpaka yeye aletwe hapa. Alipoletwa Samuel, mafuta ilipomwagwa juu yake, Bible inasema ilimwagika, na hata alipofika mbele ya Samueli, Bible ikasema alipata kibali mbele ya Samueli. Bible, kwa maana Bible inasema alipomwangalia Daudi hivi akamuona kitu cha kwanza ni mtoto smart, inaitwa handsome man. Ni katoto lakini ka handsome sana. Bible inasema tena kalikuwa kekudu kale keroti tanie. Somebody say amina. Na Bible karudi kasema ya kwamba wakati kalipofika katika mbele ya mfalme ya Samueli, Samueli akarudia yale maneno akasema, Bwana Mungu wa Israeli asema, nikutie mafuta uwe katika mfalme katika Israeli na katika kondoo zake. Alipomaliza kuongea maneno hayo, mafuta ikateremukia kichwa kia Daudi. Nasema nini, Church of God? Ni Mungu anasagua, si mwanadamu. Leo nimekuja ukuongereza mahali popote huko katika Kenya, hata nje ya Kenya, ni Mungu anayesagua wala si wanadamu. Wanadamu wanaweza kujaribu kusema na kuongea, lakini Mungu ndiye anayeweza kusagua. Na tuongei kile ambacho Mungu hakutupea tukiongee. Bwana asifiwe. Mara nyingi sisi tuwaongea kile Mungu anataka tukiongee, na kama hakuleta tunakaa, maana utaongea kile Mungu hakusema kisemwe. Mimi leo nimekuja mbele zako kama aliyotiliwa mafuta na Mungu na aliyetumwa na Sauti ya Kenya wa mwaka wa 2032. Nirudie tena kama vile niliyoweza kurudia wakati niliposema siku ingine ya kwamba nilimuona rais wa 2032 mwaka wa 2021. No, mwaka wa 2022 23. I think nitaangalia katika YouTube. Ukienda katika YouTube niliongea mambo hayo. Rais wa 2032. Mungu akaniambia atakuwa wa aina hii. Wacha nikuambie. Mungu aliponifunulia alinionyesha rais wa 2032 atakuwa ni kama kijana kijana, sio kama aliyevuta miaka katika mambo ya kiutawala. Namba 2, Mungu akanieleza hiyo 2023, I think, ya kwamba rais wa 2032 hata wa 2027 hatajaribu kiti. Nataka nishikwe vizuri. Hatajaribu kiti ya kuwa rais, lakini ataonekana. Naongea kama nabii mpitaji, mpita njia akienda zake, lakini ikae kwa masikio ya wengi ya kwamba hili litakuja kufanyika. 3, Mungu akaniambia ya kwamba ataonekana mwaka wa 2027, lakini hatakuwa akigombania kiti, ni kuongewa, ataongewa na ataongewa kwa kitu kingine. Nataka kanisa inisike leo. Hebu niongee mpaka leo ni tarehe ngapi? Leo ni mwezi wa 7 2025, tarehe 28. Nasema hivi, hata 2027 ni kuogewa, ataogewa sana, lakini hata kalia hiyo kiti na wala hataonekana kama mwenye ambaye ako na anja na kile kinaongewa. But sikizeni, kama anayeongea, natumia msemo huu, kama anayeongea akipita mwaka wa 2032 ndiye atakayekuwa rais wa Kenya. Na mambo haya nayaongea today nitayarudia kwako, na niko na imani Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, kuna mambo ambayo Mungu ananifunulia kutoka Saturday na Sunday na jana na leo pia ni ili nipate kuisema. Naomba kanisa tuombee nchi yetu sana. Nchi yetu iko na shida. Nchi yetu iko na shida. Na nisikiwe na wale watu wanaweza kunisikia wa sauti ya nabii wa Mungu. Tuombee nchi yetu sana. Hapa mbele yale mambo imeandaliwa, na naongea ni setani, si mazuri. Maandamano makubwa ambaye isiyofaa nchini ikiandaliwa na watu wakipatwa na mabaya, kanisa tuombe sana. Jambo la pili, mwaka wa 2026 ikaonekana ikiwa na maandamano ambaye haikomi. Mwaka huo tuiombee sana. Na jambo lingine ningetaka kusema hapa, my friend, tuendelee kuombea uchumi wetu, ni kwa sababu tunahitaji Mungu mkubwa. Tunahitaji Mungu mkubwa. Ile mambo iko nchini, kanisa kama tutaliombea, mpaka wale mataifa wako kule nje wataanza kutupoint na kidole. Kanisa tuombee nchi yetu in the name of Jesus. Mtazamaji, washa tuombe na ili Mungu apate kukubariki. Subscribe na comment, share na mtu mwingine, na tena julisha mwenzako yale mambo nimeongea hapa, ni kwa sababu hii ni kweli iliyopita kweli, because hiyo wakati najua mtasema na kuna mtu alisema itatendeka. Wakati ilipofika 2022 kuna watu walikuja wakaniambia, na apostle ulisema na ukatuambia vile itakuwa Lakini tuliona ni kama itawezekana. Ni kweli niliwaambia 2022 yule atakuwa rais wa Kenya atapitia magumu na mazito. Nikawaambia vile election itakapofanywa na vile ile itakataliwa baada ya kuhesabiwa kura na vile vitu zitakavyokuwa. Na ndio nikasema hivi ya kwamba tuombee sana, hata saa hii tuombee sana. Mimi sitaki kuongea 2027 nani atakayekuwa rais, lakini Mungu alifunulia mimi, na hiyo sisemi kwa sasa. Wakati ikifika, Bwana na atukuzwe. Hebu funga macho tupate kuomba katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya kile unekitenda na kukifanya in the name of Jesus. Ni kwa maana Yesu nionekana kwa mpendwa huyu na unefungua anga yake na njia yake na unionekana kwake right now in the name of Jesus. Asante Bwana, asante Mungu kwa sababu ya yote utendaye na kufanya in Jesus name.